Karibu katika jumuiko la historia za nchi mbalimbali katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Leo nimeona nikuletee jumuiko hili, nijumuike pamoja nawe katika suala la historia la Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, ambaye amekuwa maarufu sana sasa huko mitandaoni na hata mtaani, hasa kwa rika ya vijana, ambapo wanamuona kwamba ndiye rais wa matumaini ya ndoto zao au ndiye mwakilishi wa matarajio yao. Lakini tujiulize, huyu Ibrahim Traore, kapteni wa jeshi huyu, alipindua nchi mwaka gani? Lakini ana umri gani? Alizaliwa wapi na amesoma wapi? Na taaluma yake zaidi ni nini? Katika masomo ya taaluma ya chuo, lakini pia katika masomo ya taaluma ya chuo ama vyuo, mafunzo ya kijeshi. Huyu ni msomi wa chuo kikuu cha Burkina Faso pale Ouagadougou, lakini alisomea nini? Ikumbukwe nchi ya Burkina Faso ina utajiri mkubwa sana wa madini, na yeye kabla hata hajawa mwanajeshi alisoma masuala ya jiolojia, yani masuala ya madini. Lakini kwa ufupi, naomba ungana nami katika jumuiko hili tuone alitoka wapi na sasa anafanya nini, na baadaye tutaona zaidi. Karibu katika jumuiko. Na kwa mfano inatajwa kwamba Captain Ibrahim Traore ambaye ni rais wa mpito wa Burkina Faso amekuwa kiongozi maarufu barani Afrika kwa Waafrika wa matabaka mbalimbali. Umaarufu wake haujaja kwa kiitwacho bahati mbaya, unatokana na misimamo yake ya uongozi wa kizalendo na matendo yanayoonyesha dhahiri kwamba ana dhamira ya kweli ya uhuru wa Afrika, hasa usimamizi wa rasilimali asili za nchi. Captain Traore alishika madaraka ya urais tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022 baada ya kumpindua mtangulizi wake ambaye alikuwa akikosolewa kuwa alikuwa na mipango isiyotekelezeka, huku Burkina Faso ikiendelea kuliwa rasilimali zake na mataifa ya magharibi. Kabla sijaenda mbele katika simulizi hii, naomba nikujulishe kwamba historia yake kwa ufupi ni kwamba alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1988. Baada ya elimu yake ya msingi na upili, akajiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou akibobea katika masomo ya jiolojia. Kumbuka Burkina Faso ina utajiri wa madini kama nilivyokueleza hapo awali. Tangu akiwa chuoni alikuwa mtetezi wa wenzake, jambo ambalo lilimpelekea pia alipomaliza chuo kutunukiwa tuzo mbalimbali za heshima kwa ajili ya masuala ya haki. Mwaka 2009 alijiunga na jeshi la Burkina Faso na baada ya kuhitimu alienda kuongeza mafunzo katika nchi ya Morocco katika mifumo ya kupambana na ndege vamizi. Baadaye akarejea nchini mwake na kupangiwa katika kikosi cha askari wa miguu. Mwaka 2014 alipanda cheo na kuwa ruteni na alitangaza hadharani kuwa alikata tamaa na uongozi wa taifa lake kutokana na uhaba wa vifaa vya askari ili kupambana na makundi haramu ambayo yanaizingira ama yanaizunguka Burkina Faso. Traore aliendelea na madai yake juu ya wanasiasa kutokuwa na lengo la kumaliza masuala ambayo yalikuwa yanaikabili nchi yao. Zaidi walikuwa wanatembeza rushwa ama mlungula ili kujiimarisha kisiasa badala ya kununua silaha kwa ajili ya askari ambao walikuwa wamejitolea maisha yao kwa ajili ya taifa lao. Mwaka 2022 yakafanyika mapinduzi na kuwekwa Kanali Paulo, ambapo wananchi baadaye wakadai aondolewe mara moja, maana alishindwa kuleta suluhu ya kupambana na makundi haramu ama magaidi wanaoisumbua Burkina Faso. Ndipo Septemba 30, 2022, Captain Ibrahim Traore kwa kushirikiana na waandamanaji alimpindua Paul Ndambe. Aliahidi kuwa ifikapo mwaka 2024 utafanyika uchaguzi wa kiraia. Mwezi Mei 2024 ikatangazwa kuwa Uongozi wa jeshi umeongeza miaka 5 mpaka kufanya uchaguzi wa kiraia. Tangazo hilo liliwaudhi sana nchi za Magharibi ikiwemo Ufaransa, kwa sababu walikuwa ni wanufaika wa rasilimali ya Burkina Faso na Captain Ibrahim amekuwa fimbo kwao kwa kuwatimua na kukata mizizi yao yote, ikiwemo kutimua majeshi ya kigeni ambayo yaliwekwa kama kusaidia kupambana na vikundi vya ugaidi, kumbe ilikuwa geresha tu. Lakini mwaka 2023 Ibrahim aliwahimiza wananchi kuunga mkono jeshi lao ili kuimarisha ulinzi na kuondoa vikosi vyenye silaha katika taifa lao. Mwaka 2004, mwaka 2024, yani mwaka jana, alitia saini sheria inayopinga ushoga katika nchi hiyo. Nchi za Magharibi zilipiga kelele na kupinga vikali uamuzi huo, lakini haikusaidia. Serikali ya Ibu iliazimia ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kusafisha dhahabu, kiwanda ambacho kitatengeneza ajira za moja kwa moja zaidi ya 100 na zile ambazo sio za moja kwa moja. Pia mwaka jana alitoa amri za kukamatwa wale wote wanaotorosha dhahabu kwa kushirikiana na watu wa kigeni. Hatua mbalimbali anazozichukua Ibrahim Traore zinaifanya Burkina Faso kuinuka kiuchumi kutoka taifa tegemezi na kuwa taifa linaloweza kujitegemea. Lakini hapo baadaye tutaona mambo yasiyopungua 6 yanayomfanya kupendwa zaidi Afrika, hasa vijana.